Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku za hivi karibuni zilivuka taarifa kubwa ambazo zilitikisa katika mitandao ya kijamii zilizomhusisha mchezaji wa timu ya Young African The Zanzibar Finest Feisali Salum Feitoto kutimka ndani ya timu hiyo na kwenda kujiunga na timu ya Azam. Masuala hayo yalizua taharuki na sintofahamu katika mitandao mara baada ya mchezaji mwenyewe Feisal kuwaaga mashabiki wa Yanga huku akiandika maneno mazito. Baada ya hapo na timu ya Yanga nao wakaandika ujumbe mzito wakizungumzia swala la Feisal kuondoka ndani ya Yanga kwamba kisheria na kimikataba Feisal haruhusiwi kuvunja mkataba na pesa ambazo tayari alikuwa ameshazilipa ikiwepo mishahara ya miezi mitatu na ada ya usajili takriban milioni 112, Yanga wakawa wamezirudisha na wakidai kwamba Feisal amekiuka matakwa ya kimkataba na kanuni zilizowekwa na shirikisho la soka duniani yani FIFA. Yes, masuala ya kuvunja mkataba yapo, lakini ni pale unapofuata kanuni na taratibu za kisheria zilizowekwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Swala hilo likawa ni kubwa. Hadi sasa Feisal bado hajarejea kambini, japo kuna wengine walisema amerejea kambini, lakini uhakika na ukweli bado hajarejea kambini. Yanga nao wakaona kwa sababu Azam ndio wanaohusika zaidi kutaka kumchukua Feisal au ndio wanaotajwa zaidi kumchukua Feisal, nao wakataka watikise mbuyu, wakamtaka Akaminko pamoja na Kipre Junior kwamba sawa, si mnamtaka Fei na sisi tunataka mtuuzie Akaminko na Kipre Junior. Wakaulizia, wakatuma ujumbe kabisa official kwamba na sisi tuna pesa bana, na sisi tunamtaka Akaminko na Kipre Junior, nyota wa Azam wanaofanya vyema kabisa. Sasa kama ambacho hufahamu, Azam nao hawakukaa kimya, wakaamua wajibu Yanga ni kipi wanahitaji ili wawaachie Kipre Junior na Akaminko. Dau ambalo Yanga wametajiwa ili wakamsajili Kipre Junior na Akaminko liko kama ifuatavyo, lakini ni kitu ambacho Yanga wamegundua kwamba haiwezekani, hawana uwezo wa kulipa dau hilo. Sijajua kama hawana uwezo, lakini wameona dau ni kubwa walilotajiwa na Azam ili waweze kumsajili Akaminko na Kipre Junior. Story ambazo zimekuwa kubwa sana na zenye uvumi ndani yake siku za hivi karibuni, japo ni kweli Yanga walituma ujumbe wa kuwahitaji wachezaji hawa kama kutishia, kama ambavyo Azam wamemtaka Fei, basi nao wanataka wachukue hawa. Kama dili zikikubalika, basi watakwenda mezani na kukubaliana kila kitu, lakini ni swala ambalo bado linakuwa na utata katika mitandao. Taarifa ya kuaminika iko hivi: Yanga imeachana na mpango wa kuwasajili Akaminko na Kipre Junior baada ya uongozi wa Azam kutaja dau ya kumnunua mmoja tu sio chini ya dola za Kimarekani 400,000, ni zaidi ya shilingi milioni 900 za Kitanzania. Na hapo bado kuna dau binafsi la usajili kwa mchezaji na mshahara atakaokuwa analipwa kila mwezi. Kuna ada binafsi ya mchezaji haijatajwa, lakini pesa tu za usajili ambazo Azam wao watahitaji milioni 900, hujaweka mshahara na mambo mengine, mabonus, maluplupu kibao. So ni zaidi ya bilioni 1.8 timu ya Azam wanazihitaji ili waweze kumwachia Akaminko na Kipre Junior ajiunge upande wa Yanga. Kwa unavyofahamu Yanga, unahisi ni kweli wanaweza wakanunua Akaminko na Kipre Junior kwa shilingi bilioni 1.8, yani kila mmoja wamnunue kwa milioni 900 900. Hapo hujaweka pesa binafsi za mchezaji pamoja na mishahara. Ndio hayo yarejea katika mitandao ya kijamii, na hii ndio Bongo One Media. Asante.